Kwa nini hasa ni muhimu kuzungumza wiki hii au kwa nini hasa inazungumzwa duniani?
Asante sana mtangazaji. Ni kwamba kabla ya kujibu swali lako, tuende turudi nyuma kwanza kwa niaba ya wasikilizaji kujua nini maana ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Ni ile hali ambayo kwamba vile vimelea vya maradhi ikiwemo virusi, bakteria, fangi na hata vidudu aina ya minyoo wakawa ni wasugu dhidi ya zile dawa ambazo zinatumika kuweza kupambana nazo. Hiyo ndio maana usugu dhidi vimelea dhidi ya dawa. Usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni kwamba unatokezea kimaumbile, lakini hata hivyo ni kwamba unachochewa na matumizi mabaya yasiyostahiki ya hizi dawa tunazotumia kuwaua. Na kwa maana hiyo, kutokana na WHO, Shirika la Afya Ulimwenguni, na AFAO wameliweka tatizo hili kama ni miongoni mwa majanga 10 ya afya ya kijamii yanayosababisha vifo ulimwenguni. Kwa takwimu ambazo tulizonazo za dunia ni kwamba takriban watu milioni 4.17 hufa kila mwaka kutokana na maradhi ambayo yanasababishwa na vimelea sugu dhidi ya dawa. Na inakisiwa kwamba ifikapo mwaka 2050 kitafikia karibu vifo milioni 10 dhidi ya dawa.
Kwenye wiki ya uelewa, nini hasa ambacho kinafanyika?
Asante sana. Ni kwamba kwa takwimu kama zilivyoonyesha kwamba tatizo hili ni la kilimwenguni, wakati wiki ya uelewa dhidi ya usugu wa vimelea vya dawa huadhimishwa ulimwenguni kote kila ikifikia tarehe 18 mpaka tarehe 25. Sasa na sisi Zanzibar kama ni miongoni mwa sehemu ulimwenguni, ni kwamba tuko katika kutekeleza hiyo kampeni ya kilimwengu kwa ajili ya kutoa uelewa kwa jamii kuhusu hatua madhubuti za kuchukua za kupunguza hili tatizo.
Nikirudi kwako Dr. Ali, uelewa huu kwa Wizara ya Afya wanautoa na ametupa takwimu nzuri sana Muhidini hapa kuhusiana na tulivyokuwa kwa mwaka inatokeaje, lakini vile vile matarajio baada ya kufika 2050 itakuwaje. Kwenye mifugo hasa, labda tukiangalia kwenye sekta yetu, kwa nini ni muhimu sana kuzungumza hususan kwenye kipindi hichi cha wiki hii ya uelewa duniani?
Tunafanya kazi kwa pamoja na kuna concept ambayo inaitwa One Health, afya moja. Na kwa nini ni afya moja? Kwa sababu binadamu, mazingira na wanyama tunaishi kwa pamoja, tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya mwingiliano. Utakumbuka kwamba moja kati ya tatu ya madawa ambayo yanatengenezwa duniani basi yanatumiwa na wanyama. Lakini ukiangalia miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinapelekea huu usugu wa vimelea dhidi ya madawa, basi tunaanzia sisi mifugo. Kwa upande wa mifugo, kutokana na sababu mbalimbali, kutumia madawa pasi na kufuata utaratibu, kutumia madawa bila kumshauri daktari, kutumia madawa vibaya. Kwa hiyo utakuta kuna sababu zinapelekea kumfanya yule mwanadamu ambaye atakayekula yule mnyama, aidha kuku, ng'ombe, maziwa, na yeye akapata vichochezi vya kumsababishia yeye kupata usugu wa vimelea dhidi ya madawa. Mfano, tunatumia madawa vibaya kwa upande wa wanyama, ng'ombe na wanyama wengine. Sasa yule mnyama tutakapotumia zile dawa atakuwa anapata usugu. Ndani ya ule usugu anaweza akatengeneza bakteria, akatengeneza virus, akatengeneza hawa parasite, usugu. Kwa hiyo yule binadamu akila mnyama ambaye tayari ashapata usugu, tayari anatengeneza bakteria au vile vimelea ambavyo sugu kwa yule binadamu. Na yule binadamu atakapokwenda kula dawa ambazo atakazoandikiwa na daktari ambazo ziliwahi kuleta usugu kwa yule mnyama, tayari zile sababu za kutokezea usugu wa vile vimelea dhidi ya madawa kwa yule binadamu zinatokezea. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tuanze kuangalia mizizi inakuwaje au ipoje, na tukaona kwamba miongoni mwa mizizi ya kutokezea huu usugu wa vimelea dhidi ya madawa basi ni upande wa mifugo.
Kwa binadamu pia ni rahisi kiasi gani kutambua mimi tayari nimetumia madawa na tayari yamefanya usugu? Kuna dalili zozote ambazo zinaweza zikaonyesha?
Asante mtangazaji. Ni kwamba kabla ya kujua hizo dalili zenyewe, sisi tunarudi kwanza tuangalie chanzo hasa kwa Wizara ya Afya ni zipi inasababisha usugu wa dawa. Kwa sababu kwamba usugu wa dawa kule kwenye afya na kwenye wanyama inasababishwa na matumizi holela au matumizi makubwa ya dawa Kwenye kutibu maradhi. Kwa upande wa binadamu, chanzo kubwa ambacho kinasababisha kwamba tunatumia dawa isivyostahiki. Mimi na wewe tukiumwa tunapita pharmacy tunanunua dawa bila kumuona daktari. Mimi na wewe tumeandikiwa dozi ya wiki moja, hatukamilishi dozi, tunatumia dozi siku tatu, siku mbili.
Tuna Google.
Kama ulikuwa pengine una homa, homa ukianza kupungua umekamilisha ile dozi. Kwa hivyo kama dozi kiachia, ina maana vile vimelea ni kwamba umeenda kuvijenga usugu, kwa vinakuja na silaha nyingine ambayo ya mashambulizi huwezi kupambana ile dawa nyingine. Kwa na vile vile itokee kwamba kama alivyosema Dr. Ali kwamba kula zile mazao ya wanyama ambao tayari washatumia zile dawa, kwa sababu kama ni afya moja, vile vidudu wenyewe vinakuwa vinazunguka kwenye mazingira, kwa wanyama na kwa binadamu. Kwa maana hiyo, kama radhi atampata binadamu, yanaweza moja kwa moja kukufa. Vipi tutagunduaje? Njia ya kugundua ni kwamba tuna maabara ambazo zinafanya uchunguzi wa kina kwa ajili ya kujua, je, ni aina gani ya vimelea vinavyosababisha na dawa gani ambayo ni sahihi kuweza kumtibu kabla daktari hajafanya maamuzi.